Hi guys, hope you guys are doing okay. Here is a list of the next available vehicles. Pole jana na juzi sikuwa postia, but nilikuwa nimeshikana kidogo. I'm sorry about that, but here is the list. Here is the list. Check out this list alafu tuone inakuaje.
Guys, tuanze na hii Toyota Probox. Hii Toyota Probox ni ya 2016, two wheel drive, accident free, iko na new tires. Mwenyewe anasema tu mpatie 950K peke yake uchukue hii gari. Okay. Kuna hii Toyota Fielder hapa na hybrid. Hii ni gari ya 2017, 1500 cc two wheel drive. Mwenyewe anasema umpatie 1.48 million uchukue hiyo gari. Kuna hii Subaru Outback, ni local, ni ya gari ya 2014, iko na leather interior, 2500 cc na turbo petrol engine. Hii gari mwenyewe anasema umpatie 1.28 peke yake uchukue. Hii Tiida nilikuwa nimekuambia ni ya 490K. Let me just skip cause hiyo nishakuonyesha kwa video kadhaa. Hapa hivi kuna Honda Step Wagon, ni gari ya 2000 cc. Gari ni ya 2012, 7 seater, eco mode, steering controls, ready documents. Mwenyewe anasema hii gari umpatie 1.2, na hii kumbuka ni 7 seater. Hii ni Honda Step Wagon, ndio inabishana na kina Toyota Voxy, akina Toyota Noah. Nakumbuka Honda ni one of the best brands unaweza nunua gari from. So hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 1.250, 1.25 I mean in short, yani 1,250,000, right? Uchukue hiyo gari. Tukitoka hapo tunakuja kwa huu mnyama, hii ni Range Rover Velar, gari ya 2018, 2000 cc. Mwenyewe anasema umpatie 8.9 million. We, hiyo ni mnyama nimekuambia hiyo, enda ufanye research ujue Velar ni gari gani. Haya, hapa kuna Nissan X-Trail Hybrid, ni gari ya 2017, 2000 cc. Hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 1.6 million uchukue. Hapa kuna Mazda Axela, gari mzuri sana hii, inabishananga na the likes of Toyota Premio, the likes of Toyota Allion. So hii ni 1500 cc 2017. Hii gari hii kumbuka ni the bigger version. Hii ni sedan, hii ni sedan version na hii ni a little bit bigger than the Demio. Hii ni Axela bana, hii ni sedan kubwa. So 1.49 million peke yake unapata hii gari. 1.49 million peke yake. Kuna jamaa ametoka kuniuliza Premio, one of my friend ameuliza Premio, akaniambia na Premio ni expe. Akaniambia, "What other car can you suggest apart?" Nikamwambia, "Yeah, Premio uko expensive because unajua hizo ni gari Kenya tuko na ile Toyotaism. Most Kenyans wakitaka kununua gari wanafikirianga tu Toyota, hakuna brand ingine." So alikuwa ananiuliza apart from Premio mi naweza recommend gari gani? Nikamwambia go for a Mazda Axela. Unaona, badala ya Premio go for a Mazda Axela, probably utaipata na better deal, because for instance ukiona kama hii ni gari ya 2017 na inauzwa 1.49 million, yani tuseme tu 1.5 million. Ebu imagine, ebu enda angalie Premio ya 2017 inauzwa pesa ngapi? It is not this cheap. So Premio zinakwanga overpriced. Sio ati ni gari mbaya, no, ni gari mzuri, that's why zinapendwa na watu, lakini ziko overpriced. Now ukiconsider hii Mazda Axela, hii ni gari haina story mingi. Hii gari ni as reliable as a Premio. Kuja hapo kwa comment section kama niprovie kama Mazda Axela is not. Mazda Axela is one of the most reliable vehicles, iko poa. Kenya spares kupata ni rahisi, mechanics wengi wanajua kudeal na Mazda siku hizi hazina issue. So this is an awesome vehicle. Not to forget, ukichukua hii gari upark next na Premio, Premio ndio inaweza ibiwa ya kwanza. So pia wezi umepunguza. So I don't know. I don't know. Well, Kenya naelewa. Kenya watu wanapenda Toyota. Ile Toyota mimi naitanga Toyotaism. Toyotaism imejaa Kenya, but if you can just open up your mind kidogo, you will see that si lazima ununue Toyota, right? Hii gari itakupea peace of mind. Hii gari kila mahali penye utaenda na Toyota Premio, hii gari itaenda. Mazda Axela inajulikana ni gari mzuri sana, but most Kenyans ukiwapea hii na uwapatie Premio, Hawatafikiria twice, watarukia Premio. So hii ni ya 2017, nimekuambia ni 1.49 million. That's a good deal, mi nakwambia. Na kumbuka 1.49 million, you can bargain. Ambia huyu mtu, "We bana, mi niko hapa na 1.2, inakuwa aje?" Huyu mtu mtabargain. Hii ni Mazda Axela, haina ile strict price kama hizo akina. Unajua kuna gari hapa Kenya ukinunua unajua tu utalipa pesa mingi kuliko worthness ya hiyo gari. Toyota hizi yenye iko Kenya ni unbelievable. So for instance, Toyota Fielder, Toyota Axio, Toyota Premio, Toyota Allion, hizo ni gari zenye they will be always overpriced because most Kenyans utaka hizo gari immediately. Wakiwa na pesa kidogo, hizo ndio gari wanaangalia za kwanza. So the supply and demand, so unaelewa ile watu walifanya business, eh? Watu supply and demand, because hizo gari zinahitajika sana, the price will always be high. But you should always check out other options, right? So for me, I would take this one. Chukua hii gari, bargain. Si anaiuza 1.49, bargain hii gari, hata mwambie uko na 1.2, bargain, maybe mkutane kama hapo 1.3. Uchukue hii gari. Nataka ujue 1.3 ni the same price ya Toyota Vitz yenye umeimport. Actually hata ni more. Toyota Vitz saa hii ni a bit more. So one point, sasa mbona uchukue Toyota Vitz na unaweza chukua gari fiti kama hii Mazda Axela? Hii gari ni tamu, nakwambia. Ni tamu na utaenda kila mahali. It's as reliable as they come. So changamkeni manze, msizoee tu Toyota Toyota. Anyway, Toyota ni gari mzuri but zinakuanga overpriced. So hiyo nimekuambia. Alafu hapa kuna Toyota Land Cruiser GX, gari ya 2016 diesel, 4500 cc. Hii gari unaipata na 8 million. Hapa hivi kuna hii Toyota Land Cruiser. Hizi nilikuwa nimekuonyesha I think on another video, so nitapita haraka. Hii ni 2.99 million. Zenye nisha kuonyesha nitakutajia tu jina tukienda. 13.9 million. Hii ni Mercedes GLE. Kuna hii Toyota RAV4 2.6 million, 2.6 million. This one is 2.6 million. Hii ni Toyota RAV4 ya 2017, 2500 cc hybrid, well maintained, buy and drive, 2.6 million. Ndo hiyo. Hii nisha kuonyesha Vitz 680K. Hapa kuna Honda Fit na hybrid, ni gari ya 2012. Hii gari ni 1300 cc, unaipata na 780K peke yake. 780K peke yake. Na kumbuka Honda Fit venye mi huipea sifa, I don't have to go through it again. Mi hukuambia kwa 1300 cc always pick a Honda Fit before you decide on the others. Haya, ndio hii sasa others zenye naongelea. Toyota Vitz pia gari mzuri, lakini between this Toyota Vitz na Honda Fit always pick a Honda Fit. But kuna Toyota Vitz hapa Jewela, gari ya 2012, 1300 cc, buy and drive, iko na kila kitu, well maintained. Hii gari unaipata na 670 peke yake. 670 peke yake. Na hapo ndio mimi hukuambia, yani kama ni mimi between hizi gari mbili. Unaona? Si hizi gari zote, hii Honda Fit inatoka 780. Hii Toyota Vitz inatoka 670 na zote ni za 2012. Between the two, kama una hiyo pesa ya juu maybe ndio sasa chukua hii Vitz, lakini kama uko na hiyo pesa ya juu just take a Honda Fit. Honda Fit iko more spacious hapo ndani, comfortability iko fiti, fuel efficiency. This is the only vehicle inapeleka Toyota mbio in terms of hizo vitu zenye Toyota husifiwa nayo. Or even this one. So it is what it is. Just the way nimetoka kusifu Mazda Axela, kuna hii Mazda Demio. So between these three vehicles, I can tell you your first choice should be Honda Fit. Your second choice should be Toyota Vitz, and then your third should be Mazda Demio. In that order. Mimi mtu akiniuliza, "Okay, boss, niko kwa hizi gari tatu nitachukua gani?" Na unaona bei zinafuatana. Kama hii Mazda Demio ni ya 2014 1300 cc Skyactiv na inauzwa 700K. So hii ni 700K, hii Toyota Vitz ni 670K na hii Honda Fit ni 780K.
If you ask me, ukikuja kwangu niambie hizi gari tatu, umeona hizi gari tatu, nataka kununua moja, ni gani? Nitakwambia without thinking, go for a Honda Fit. Just take the Honda Fit. It is a much much better than the other two. For instance, hata space, akananga space. Mazda Demio shida yake akana space. Kaka gari man, akananga space. Kwanza hapo nyuma, hizo rear seats za nyuma, ai, hata huwezi kaa comfortable. Ni gari mzuri, si ati ni mbaya, but hauwezi kaa comfortable. Toyota Vitz at least iko comfortable, but not as comfortable as Honda Fit. Honda Fit ukikaa ndani unaweza shindwa, hii ni kadudu kweli, right? So kuna gari mi ukiniuza nitakwambia from my point of view that you should pick a Honda Fit first. If it's kama hii ni ngumu kuipata, maybe pesa haifiki, go for a Toyota Vitz. But kama Toyota Vitz haiwezi, then now go for a Mazda Demio as the last among the three vehicles. This would rank lowest to me because of the space. Alafu hii afadhali hata Mazda Demio yenye ilikuja after hii, because this is the, I always feel like aka ndio ka smallest Mazda Demio. At least hata hii yenye imekuja sahii na ka little bit bigger kiasi. So hii nimekuambia ni ngapi? 700K. Unajua hii channel na kuonyeshanga magari zinauzwa, lakini pia na kueducate, and that's why most people wanapenda hii channel, because most people wana learn a lot here and I just talk normal. Mi siku unajua hizi YouTube channel zina review magari zinaingianga into technical details, sasa zinaanza kuchanganya. No, mi nakwambia tu on a normal one on one talk, right? Hapa kuna Toyota RAV4, one of the most reliable vehicle unaweza nunua hii duniani ni RAV4. Hii ni ya 2012, 2400 cc, unaipata na 1.65. Hii gari nilikuwa nisha kuonyesha, so nitaskip haraka haraka. Hii Harrier pia nilikuwa nimesha kuonyesha 3 million, skip. Okay. Gari nisha kuonyesha, we just skip. Hii Mazda Demio 590K nilikuwa nimekuonyesha, skip. Unajua the reason unaona hizi gari ziko hapa is because hao watu wanatumianga hizi gari daily. Hata wenye washanitumia bado wanaendelea kutuma. Juu na mtu anataka auze gari yake, so ataendelea kutuma hadi siku itauzwa, hata acha kupost ati juu. So understand please. Niliona watu wakiniambia mbona unasemanga hii nishaonyesha. It's because hao wanatumanga gari daily. Kuna mtu anatuma same same vehicle daily, ndio usisahau kumpostia. Hata kama ulipost bado anataka uendelee kupost because nia ni wauze hiyo gari. Hapa kuna Toyota RAV4 ya 2006. Hii gari unauziwa tu 1.1 million, 2400 cc, unaona 1.1 million. The reason RAV4 huwa ishi iko na resale value mzuri. Unajua hii ni gari ya 2006, hebu imagine. 206 bana. Unajua 206 ni mwaka gani wewe? Mwai Kibaki akiwa president. Hebu imagine. So hii ni gari imekaa, lakini unaona bado inauzwa over 1 million, 1.1 million. Kwa nini? RAV4 ni gari huwa haikufi. This is a vehicle that never dies. Hata ikae miaka ngapi bado itaperform. So that's why inapendwa. Hapa kuna gari ya mkulima mdogo. Hii gari ni Toyota Soluna. Hii naye ni gani? We, si mnaona hata mi bado na learn zingine. Hii sasa sijui Soluna ni gani. I've never heard of that before. We, Toyota iko na magari mingi aje. Hii ni gari inaitwa Toyota Soluna. Aha. Iko na 5A engine, ni 1500 cc accident free, mechanically fit. Iko Thika Road na mwenyewe anakuuzia na 230 peke yake, 230K only. Hii naye sijui guys, sijaisikia Toyota Soluna. Alafu hapa kuna 1996 Toyota Sprinter 110. Ndio hii sasa Toyota 110, gari nakwambianga nunua for your first car just because spare parts zake ziko very easy to get and cheap to buy. Spare parts za hii gari zinakuanga very very cheap. So unaweza kuta, nakwambianga mfano like side mirror unaweza kuta like it's around 2K. We unajua side mirror ya Toyota Premio sahii ni pesa ngapi? Usitake jua, lakini hii utapata ni like 2K. Unajua ni gari hainanga story mingi. So mwenyewe anasema umpatie 420K uchukue hii gari 1500 cc.
Na amekuwekea hadi FM CD player ndani, iko na fabric seats, trendy alloy rims, manual transmission. Oh, hii ni manual. So hii ni Toyota Sprinter 110. 420K peke yake. Nunua hiyo gari as your first car. Nunua hiyo gari, rushia mzae pale nyumbani. Hizi ni gari za wazee, wanazijua, wanazitambua. Okay. Nikienda nikunywe kamaji kidogo, nifungue ko, nitakuexplainia. Kuna hii 1996 Toyota Hilux Surf. Very clean 4x4 2700 cc, engine yake ni 3RZ ama 3RZ. Alafu hii gari mwenyewe anakuzia na 595,000 peke yake. Then mwishowe hapa kuna BMW 320i M Sport, ni gari ya 2011. Hii gari unaipata na 980K peke yake. Guys, hebu nikunywe maji kiasi.
So guys, there's a camera we are paying for here. This is an Insta360 S Pro 2 action camera. We are buying this camera for more content creation. Remember, we started paying for this camera when we needed a camera to go and record on the car yard so that I bring you more cars, more yards, more available units. So this is the camera. This is how it looks, and this is the pay bill. So you can send anything here. If it is 10 bob, 20 shillings, 30 bob, 60 bob, 100, 200, 500, 2000, even 10,000. Whatever you decide to send, that will go a long way in helping the channel secure the camera. This is the camera. So far together, myself, I've paid around 17,000 here, but the rest, it's you guys who have helped me. So you can send anything, anything. You can see we are at 25,775. That is the amount we have paid out of the 55,500. That is the total amount of the camera before the given the camera. So the balance is only 29,000. Out of the 55,000, we only have 29,000 balance. So far, we are going very well. I'm very happy. I thank you guys, all those who have helped in sending something. I appreciate you guys so much. Meanwhile, guys, please, let's try to send something so that we get this camera. Once we get this camera, guys, we will have more than enough content. You will get all the cars you want. You will get even more content. So thank you so much. This was just a quick update. Please send something on the same pay bill, and then we see how it goes. Thank you so much, guys. Thank you so much.
Right? Alafu hapa kuna Mazda CX-5. Hii ni gari ya 2018. Hii ni 2200 cc, automatic gear, ni buy and drive, neat, ready documents. Mwenyewe anasema umpatie tu 2.85 million uchukue hiyo gari, na hii ni Mazda CX-5. Hapa kuna German technology Mercedes-Benz E250 Coupe. Ni gari ya 2011, original paint, 1800 cc. Na mwenyewe anasema iko na kila kitu, new tires, alloy rims, have leather electric seats na cool radio music system. Mwenyewe anasema ukimpatia tu 1.68 million atakupatia hii gari. Okay? Okay. Are we together? Are we together? Okay. Hapa kuna Mazda Premacy. I think hii ndio inabishananga na Toyota Wish ama I'm not sure hapo, but I think so. Kuna hii Mazda Premacy. Hii ni gari ya 2011 2000 cc na ni 7 seater sliding doors. Hii gari unaipata na 780K peke yake. Unaona? 780K only. Haya, hapa kuna kadudu. Lakini sasa kadudu akajawekewa bei. Sioni bei ya hii kadudu. Oh guys, kuna kadudu hapa but sioni bei yake.
Hapa kuna Nissan Caravan. Kuna mwenye ametoka kuniuliza gari ya shule. Kama unatafuta gari ya shule ya kubeba watoi kuenda home jioni, asubuhi kuwachukua, you can take a Nissan Caravan. Kwa nini? Nissan Caravan zinakuanga very cheap ukicompare na Toyota Hiace. Alafu Toyota Hiace zinakuanga perfect for matatu business na nini. Lakini kama ni kuchukua tu watoi asubuhi, kuwatoa home, kuwaleta shule, alafu jioni kuwarudisha, like a Nissan Caravan is a good vehicle for that. Na ni cheap. Unaona hii gari unauziwa 695K peke yake. Hii gari ingekuwa Toyota Hiace, ingekuwa Toyota Hiace 7L aungeuziwa hii bei, ingekuwa over a million na kitu. So 700K peke yake. Okay, hii ni 695K actually, 695K peke yake. Na ni 3000 cc diesel engine, gari ya 205. So unaweza nunua hii gari, I think hii haina viti. Nikiangalia hapo nyuma haina viti, but unaona hii imekuwa ikitumika private because hizi gari zinajulikana si poa kwa matatu, but ni poa for mambo kama hiyo, kubeba watu hii shule. Unachukua tu hii gari na unaipaka yellow. Si gari za shule lazima zikuwe yellow Kenya? Hiyo swag tulicopy US. Unajua US basi za huko zote za shule ni yellow. I think nani aliletanga hiyo kitu ya yellow, gari zote za shule zikuwa yellow? Alikuwa nani? Alikuwa minister mgani? I think he died. Ni ule mwenye alileta pia mambo ya safety belt. Alikuwa anaitwa nani huyo jamaa? There was a minister mwenye alikuwanga strict, alikuwanga akiwekwa mahali ana perform. Anyway, so hii unaipata na 695K. Unaweza chukua, nimekwambia upake yellow uweke shule, ama unaweza ichukua pia ibebe your staff. Kama uko na staff wenye unataka wachukuliwange asubuhi wakiletwa job, jioni wakidropiwa back, you can take this vehicle. Hainanga story mingi, lakini hii si poa ya matatu. Kama unataka matatu business, no, forget about this one. Unajua hii channel ni ya ukweli. Hii channel inakuanga ya maukweli. Hapa sikuambiangi vitu ati ni nilikwambia our sellers na post guys. In fact, some of these sellers hata ni brokers wanatumia hizi gari ni post. So mimi sifaidikangi na hawa sellers. Hapo ndio kitu sijui kama mnaelewanga. That's why mi ukiniulizanga namba mi ukupatia na kuambia wewe wa call muorganize wenye mtameet. Sijuangi hata some of you mkinunua magari. Our sellers, they never give me anything. That's why mi naambianga nyinyi buyers ni buy soda, support the channel. Because bila nyinyi mi singekuwa hapa. Hawa sellers wananipei kitu na juu sijakuwa broker bado, mimi I don't follow up. Also unajua some of buyers wanauliza kama namba 6 za different vehicle. Uta follow up namba 6 ukiuza we amenunua, amenunua, amenunua. Na pia seller hata kuambia kama amenunua juu hataki hata taka umwambie we nibuyie kitu nilikutumia mtu. So me I don't benefit from these sellers guys. Na mi si broker, mi si dealer, sijafika huko bado. So mi ni YouTuber. Mahali nafaidikia ni nyinyi wenye mna watch, wenye mnaamua, wacha tubuyie huyu msee kasoda, wacha nitumie huyu msee hata so tatu akunywe kasoda. Nyinyi ndio mnanifaidi. Ndio unaona nikiandika hapo chini kindly support the channel, buy me coffee. Usione huyu jamani mlafi ama nini zi na kufanya hizi shughuli zote na kuposti hapa magari, lakini nyinyi ndio mnaniinua, nyinyi ndio mnaniinua wenye mna watch. Some of you mnatumanga kitu hapa every week na appreciate sana. Unajua, the likes of Ngoroi, the likes of Benjamin, kuna watu hapa kila wiki wanasema we Nelly, kunywa kunywa kasoda, unafanya kazi mzuri, tuna watch kila video. So thank you so much guys. Haya, hapa kuna Toyota Auris ni ya 2013 1500 cc, gari unaipata na 1.25 million. 1.25 million. Mimi sasa guys, if money can't be an issue, nikataka kununua kagari kasai ka between 1 million to 1.3, I can just take this Toyota Auris. Hey, Toyota simple vehicle. Hii gari iko so underrated. Most people hawaongeleangi hii gari, but Auris ni gari smart. Ni gari poa sana. Hainanga story mingi. Alafu unajua Auris inakaanga ni kaa iko katikati ya Kadudu na Hizo class ziko juu yake. So inakanga nika iko tu hapo middle. Hainanga story mingi, hainanga kasheshe, hainanga mdomo, hainanga mouthing, haina moshene, imetulianga tu, lakini gari ya nguvu sana. So 1.25 unapata hiyo gari. Nakumbuka unaweza, you can always bargain. Nimekwambia mimi hapa nakwambia ukweli, wewe buyer, juu ndio unanifaidi, sio seller. Hao wenye wanauza gari hawanifaidi. Wewe mwenye unanunua gari ama mwenye una watch hizi video zangu, wewe ndio unanifaidi. So hii gari inauzwa 1.25. Bargain hii gari uchukue hata na kitu 1.1. Unaona? Hapa kuna Toyota Rush, aka ni kale ka SUV kadogo. Utu tunaitwangaje? Ni mini compact SUV ama 1500 cc four wheel drive na kapata na 840K. Aha. Hizi nilikuwa natumiana, si ndio? Yeah. Hizi nilikuwa natumia, kuna mwenye alikuwa anataka van za shule nikamtumia hizi. But nimemaliza kutuma akaniambia, "Do you have new ones?" So I think alikuwa anataka mpya, but hakuniambia anataka mpya. Yeye aliuliza nimtumie van za shule zenye anaweza. Anyway, hapa kuna Toyota Harrier 240 model, ni gari ya 2011, 2400 cc. Hii gari unaipata na 1.55 million peke yake, 1.55 million. Alafu kuna hii Toyota Harrier 2014 unaipata na 2.8 million. Kuna hii Toyota RAV4 unaipata na 2.3 million 2014. Aha. Haya, alafu kuna hii Volvo V60 T4 2014 model 1600 cc. Hii gari unaipata na 1.42 million. Kumbuka Volvo sasa ndio gari Kenya hata watu wengi hawazijui kabisa, hawashughulikangi nazo hizi Volvo. Most Kenyans nakwambia ni wako na ile Toyotaism. Hawajuangi gari zingine. Hata I'm glad siku hizi tunaona kina Mazda CX-5 zinabaiwa, Wakenya wameanza kuamua kununua gari za brand zingine, but usually Kenya inakuanga Toyota, Toyota, Toyota. Kuna time mpaka kulikuanga na msemo, "The car in front is always a Toyota." Unakumbuka? Yeah, so Kenyans wanapenda Toyota, Toyota. But let me tell you something about Volvo. Volvo is one, karibu kila gari zao is like the safest vehicle you can buy. Volvo ndio wali invent vitu kama safety belts. Unaona hizi safety belt ziko kwa gari zote. I think hao ndio wali invent. Na hata after kuinvent wakaamua hawataweka patent, wataweka kila kampuni iweke safety belt kwa gari zao for safety ya dere. Hawa ndio wali invent hizi ma airbags, mpaka hizi side airbags nini. Hii kampuni in terms of safety, Volvo wanakuanga juu sana. Ukipata accident kwa gari ya Volvo, chances of you surviving iko very very high than any other vehicle. Juu hao wanaangalianga safety before anything else. Unajua, safety before anything else. So hii ni 1.42 million, changamka. Plus hii ni gari unique. Unajua Volvo hakuna mtu atai kuibia. Wezi wanashindwa ibe Volvo wapeleke wapi? So it comes with its perks. For instance, kununua Volvo unajua vizuri hakuna mwizi yako huko nje anatafuta Volvo aibe. Not at all. Lakini Toyota, hiyo ni hot cake. Alright. Hapa kuna Subaru Legacy DL5 2008. Hii gari unaipata na 785,000 peke yake. Alafu hapa kuna Honda Fit Shuttle. Hii ni shuttle, ilikuwa inaitwa Honda Fit Shuttle. Siku hizi inaitwanga tu Honda Shuttle. Ni gari ya 2012, 1300 cc. Imagine 1300 cc, na hii ni gari kubwa na ni 900K. Alafu kuna Toyota Axio, the most stolen vehicle in Nairobi. Hii unakaanga rada nayo ukinunua kwanza ile test model kama hii, we hii ukipaka usikie kidogo twi twi twi, alamu inalia, unatoka nje mbio na panga ama na gun kama uko na gun. Kama una gun kama mimi, unatoka nje mbio na panga. Juu wezi wanapenda hii gari sana. This is the most stolen vehicle in Nairobi. Kwanza ile test model hii, we. Hii kila kitu hata isipoibiwa gari yote, side mirror kuna mtu anaitaka. Hii light ya mbele kuna mtu anaitaka, mpaka emblem.
Mpaka hii emblem watu wanaiba hii. Unaona hii emblem iko hapa? Ni hot cake kwa wezi, imagine. So hii gari inakuanga una karada nayo. Hiyo tu ndio shida ya Axio. Kama mi personally siwezi nunua Toyota Axio unless mtu anipe ya free. Siwezi personally, siwezi chukua pesa yangu ninunue Toyota Axio because hiyo mambo ya kununua kitu alafu uko na stress always, mwizi ataiba lini, ai, hiyo maisha ni tricky. So 1.49 million unapata hii gari. 1.49 million unapata hii gari, ni 1500 cc, gari ya 2016. Alafu hapa kuna Mazda CX-5 ya 2017. Hii unaipata ni 2200 cc diesel na unaipata na 2.55 million. 2.55 million.
Okay guys, as we continue watching, I wanted to remind you that guys, I do artwork. My career is an artist. I'm an artist. I draw people for a living. So kama uko na mtu hapo unataka achorwe, maybe your mom, your dad, your parents, your guardians, maybe your sister, maybe siblings, maybe you have a colleague you want to surprise them, you have a boss you want to surprise him for that promotion, reach out. Just call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980, and then you can send me the picture you want on the same WhatsApp number, and then I do my thing. My artworks are fully framed, fully mounted, and then I deliver them at a place of your choice, free delivery within Nairobi CBD. So reach out, send me the picture, surprise your loved one, or even surprise yourself, and then all will be well. Art is a very unique gift, and it's a very unique, what do we call it, present. So send me the picture and let my hands do the magic. Thank you.
Alafu hapa kuna Suzuki Alto. Kuna Suzuki Alto, aka kagari kana kuanga Suzuki Alto. Saa zingine Mazda wanakuanga nako pia kama aka wanakaitanga sijui Mazda Carol. So hii ni Suzuki Alto, hii ni gari ya 2015 KDD. Iko Kiambu Road, haina dent, haina any mechanical issue. Unauziwa tu hii gari na 480K peke yake, imagine. 480K only. So aka kagari nishakwambia uko na so many, unaweza nunua hii gari uweke dere, uweke pale kwa barabara, Afanye taxi, online taxi business online, namaanisha hizo za kuorder. So kama Uber, Bolt, Faraz, Little Cab, hizo online taxi business. So unachukua dere unamweka hapo, dere atakuwa anakupea 1500 every day ama atakuwa anakupea 9000 every week. Juu dere wanahesabingi anaendesha 6 days alafu siku ya saba anapumzika, right? But dere akiamua hata siku ya saba aingie kazi ajitengenezee pesa yake, hiyo sasa umuulizangi, unakwanga umempea one day apumzike, right? Hivyo ndio Uber, Bolt zina work. Ukiona umeoda Uber imekuja, ukiona hata hao watu wa Uber wakiteta wakisema ai, sasa we umepewa discount, sasa hii pesa ni juu inafaa alipe mwenye gari 1500 na yeye abaki na kakitu na aweke gari mafuta. So una understand zingine. Alright, so hii gari unauziwa 480 peke yake. That is a good deal because unajua hii gari ikiwa newly imported ni kitu 700 and something. So unauziwa 480, na hii 480 of course you can always negotiate. So unaweza chukua hii gari uweke hapo kwa barabara and you do your thing bana, upatange ka 9K every week. Ukipata 9K every week si uko sawa? Ukiwa na hizi gari kama nne, eh? Ukiwa na hizi gari kama nne, hiyo ni 30 36K every week. Si uko sawa hapo? Si ndio? Uko sawa hapo manze. So unapiga tu hesabu zako hivyo. Alternatively nishawaambia hii gari, as much as watu wengi wa associate na aka kagari akakunywangi mafuta. That's why watu wa Uber wanakapenda. Ni kagari akakunywa mafuta. Aka ka Suzuki Alto unaweza eka, mi nakaitanga ni kama katukutuku kameomoka. Kana nikalianga tukutuku imeomoka. Aka kagari unaweka mafuta ya so unaenda job, unaweka mafuta ya so jioni unarudi home. Si ni same tu na venye unalipa Super Metro so asubuhi, Super Metro jioni, na unaweza beba watu wengine watatu. So You can buy this vehicle as your personal car. Most people hawajakuwa na hiyo mentality, but of late nimeona, hata juzi nilikutana na Gen Z mwingine ako na haka kagari, amekaeka mudguard hapa chini, amekapimpa, amekachapa graffiti hapo ndani. Niliona ameka screen mpaka to screen kwa hizo viti za nyuma watu wa watch. So I'm glad most people wameanza kutake hii gari seriously. That's a good thing. That's a good thing. So sorry, I was checking out something. So 480K unapata hiyo gari. Imagine ukinunua hii gari 480K na unaeka mafuta ya so mbili 250 per day, uko poa, unazunguka, si uko sawa? Umeshinda mtu ana gari. Okay? Hey, hizi ni gani nimetumiwa? Kuna hii treadmill, kama unataka uweke hapo kando ya kitanda yako upigange tizi nayo. Kama hutaki kukimbia kwa barabara, unataka ukimbiange ukiwa kwa nyumba uchape tizi ukuwe fit. Well, ndio hii. Huyu anasema anaiuza 70K peke yake. Okay. Hapa kuna RAV4 four wheel drive, unaipata na 2.2 million. 2.2 million unapata hii gari. Okay. Okay. Hapa kuna Toyota Hilux Revo. Hii ni gari ya 2021, iko na 2.8 GD turbocharged engine. Ni 6 speed manual gear na iko na heavy duty suspension, spacious double cab, high clearance. Hii gari unaipata na 4.7 million peke yake. 4.7 million peke yake ndio hiyo. Hii ni gari ya biashara. Hilux ni gari ya biashara, na hii unaona mpaka uko na bull bar hapo mbele. Kama unataka mileage yake ndio hiyo hapa kwa odometer. Unaona mileage yake ni 91,338. So unaona mpaka iko na bull bar hapo mbele. So cheza kiwewe, chukua hiyo gari, ni gari ya biashara, hiyo inanga story mingi. One of the best pickups you can buy. Hapa kuna Toyota Voxy, ni gari ya 2016 2000 cc. Hii gari unaipata na 1.65 million peke yake. 1.65 million peke yake. Okay. Hapa kuna Toyota NZE ama Toyota NZE. Hii unaweza tell iko ushago ushago. Iko ushago ushago. So unainunua unafanya kabodi wa hapo chini kidogo. Ukiangalia hiyo bump hapo chini, hiyo bumper you can tell it will need a little bit of work. So hii gari iko Matu. Matu ni wapi? Matu ni wapi? Huko sijui. Matu. Kwa hivyo kuna ma 3 na ma 4 na ma 5. Juu hii ni Matu. Anyway, hii gari iko Matu na inauzwa 350K peke yake. Unaona? Hii gari inakuanga poa for your first car, but hii I guess that's why anauza 350. Unaona hapo chini hiyo bumper we can tell it will need some work. Huwezi endesha tu hivi. Hizi ni zile gari mtu alindi sana. Okay? So hizi ni Mazda Axela nilikuwa natumia client, nilikuwa natumia huyo jamaa nikimwambia, you see bei za Mazda Axela. Usizoee tu Toyota Premio. Haya, kuna Toyota Succeed hapa, gari ya 1500 cc. Gari ni ya 2012, iko fedha. Mwenyewe anasema mpatie pesa ngapi? Sasa huyu apeani bei, anataka aje man? Oh, 650K. Okay, sorry. 650K nilikuwa nafikiria na iko na mataa kwa boot. Watu wanapendanga gari za mataa kwa boot. So 650K unapata hii gari ya biashara. Na unaona iko mpaka na alloy rims. Haya, hapa kuna Toyota RAV4 ya 201 2000 cc unaipata na 695K. Hapa kuna Volkswagen Touareg ya 24, sorry. Volkswagen Touareg ya 24, ni gari ya 2014 3000 cc diesel unaipata na 3.55 million. Hapa kuna Toyota Fielder hybrid ya 2016 1500 cc unaipata na 1.57 million. Hapa kuna Subaru Forester SKE ni gari ya 2019 2000 cc hybrid unaipata na 3.75 million. Kuna hii Crown ilikuwa nimekuonyesha ni ya 2016 2500 cc unaipata na 2.05 million.
Okay, and then kuna hii Subaru Impreza GH 2010 2000 cc, unaipata na 870K. Alafu kuna hii Toyota Probox. Oh, I think aliconfuse, ameandika Toyota Postbox. So I think alikuwa anaandika Probox, ika mistype. 2015 1500 cc, mwenyewe anasema umpatie 890K akupatie hiyo gari. Hapa kuna Subaru Forester SJ5 non-turbo, gari ya 2016 2000 cc, mwenyewe anasema umpatie 2.45 million akupatie hiyo gari. Hapa hivi kuna Subaru Outback BR9, gari ya 2015 2500 cc, mwenyewe anasema umpatie 2.23 million akupatie hiyo gari. Hapa kuna Toyota Land Cruiser 200 ZX, ni gari ya 2011 4600 cc V8 petrol engine, unaipata na 4.9 million. Hapa kuna Mercedes-Benz German Technology C200 CGI, ni gari ya 2010 1800 cc petrol, unaipata na 1.47 million. Hapa kuna Mercedes-Benz ingine GLC 250 4MATIC, ni gari ya 2016 2000 cc, mwenyewe anasema umpatie tu 4.35 million na kupatia hiyo gari. Hapa kuna Isuzu Elf, ni gari ya 2014, ni refrigerator truck. Hii ni ile inabeba vitu baridi huko nyuma juu iko na refrigerator. Okay, ni automatic diesel 1300 cc, unaipata na 1.68 million. Hapa kuna Toyota Corolla DX. Hii gari inakwanga kagari kazuri, akaishangi nguvu pia, kamekaa. So hii DX nishai kuonyesha hapa, kuna client alikuwa amecustomize hii gari mambo mbaya. Nishai kuonyeshanga hapa sometime back. Nitatafuta hiyo video nikuwekee pia uone. Alikuwa amecustomize hapa hii gari kabisa. So hii gari ni 1600 cc, ni gari ya 1999. You can see the body is clean. Ameilinda linda. Of course it has been repainted, lakini you can tell alifanya kazi poa. So hii gari unauziwa 490K peke yake. Then kuna Mitsubishi Canter. Hii ni ile ama hii ni ingine? Kuna Mitsubishi Canter hapa, hiyo ingine ilikuwa Elf. So kuna Mitsubishi Canter hapa hivi, 2015 diesel 3000 cc, fully refrigerated, unaipata na 2.1 million. I think hii ni ya kubeba vitu baridi, eh? Alright. Hapa kuna Subaru Forester SG5 non-turbo, gari ya 206 2000 cc, unaipata na 860K peke yake. Guys, nimetangaza tangaza, so now niende nipumzike pia. Kuna Lexus RX 350, ni gari ya 209 3500 cc, unaipata na 1.95 million. Then kuna hii Subaru Outback BR9, ni gari ya 2011 2500 cc, unaipata na 1.39 million. So guys, that being said, manze, thank you so much. I think wacha nistopie hapo niwatengenezee video ingine. Leo najaribu ni post video mbili juu jana sikuwapostia video za magari. Subscribe, like, share, comment, kitu yote unataka hapo. Kila comment mi ukubali, ikuwe mbaya ikuwe mzuri. Hakuna comment mi ujibu mbaya. Hata ukiongea vibaya kwa comment, mimi ureply tu kwa uzuri, juu nyi ndio mmenilea bana, nyi ndio mmenilinda kwa hii channel. So sinanga ubaya na kila mtu. Just be respectful. Hata kama una disagree na mimi, it's okay, inaeleweka. Na napendanga watu wenye wana disagree na mimi lakini wanaongea poa bado, wanasema ai Nelly, hapo si agree, I think gari fulani ni poa kuliko hii gari ingine, and then tuna discuss hapo kwa comment, yeah. Na remember mkuwe mna like na mna comment. Unajua most people hawajui ku like na ku comment video kwa YouTube inasaidia sana. Most of you mna assume tu, si nimewatch, that's enough. Just like, ukiwa tu una watch, like tu ta, comment kitu yote, andika hata hi Nelly, nice work, hata weka tu full stop. Hiyo kitu inasaidia. Kuna kitu inaitwa YouTube algorithm. Ukipost video YouTube, watu wakiinteract na hiyo video sana, YouTube algorithm inaonanga, hii video lazima ni ya maana, so itasambazia watu wengi. Unaona? So just comment, like, toa comment yoyote hapo. Hata andika happy new year guys. Hata huwezi ni wish happy new year.
Video zangu sana sana zinapatanga rough estimate 400 views and above. So at least out of 400 views, si hata watu 20, watu 30 mngekuwa mna comment. Andika tu hata "Happy New Year", andika tu hata "Nice work Nelly, endelea hivyo hivyo Nelly." Any comment inasaidia hiyo video kusambazwa. So kila time ukicomment kwa video, juu umesaidia hiyo video ipate more engagements, because algorithm inaona hii video yenye watu wana comment lazima ni video muhimu, so acha nisambazie watu wengi ndio waone. So always comment, msisahau kucomment na kulike. Una like video ukiona na una comment, unaandika "Nelly, nice work, nimependa hii Nelly, hiyo gari iko poa Nelly." Hata weka tu full stop. Kama hutaki comment, fungua tu comment section uweke full stop ama comma ama hyphen na utoke, ama hata emoji, weka hata emoji ya kufurahi ama emoji ya kuclap. That's enough, umesaidia hiyo video. So most people hawajuangi hiyo kitu. And then lastly, remember to support the channel. Rusha kitu. Kuna ule dem anaitwa Teresia, anarushanga hata 20 bob, 30 bob. Mi umu appreciate sana, unajua juu ni 30 bob nilikuwa natoa wapi? Unajua hii Kenya most people wanatakingi vitu for granted. Mtu akikutumia 30 bob na uongee vibaya, ndi hata utaipata hata hiyo thao 5 yenye unataka. Because hii si pesa yako, ni mtu amekutumia, mtu akujui. So hata 30 bob ukitumiwa, shukuru Mungu na ushukuru mwenye amekutumia. Hiyo ni pesa yake. So thank you so much wenye huwa mna support channel, rusheni ka kitu hapo. Although of late naelewa ni January, watu hawana kitu, mmenitupa. So wacha tuchape outro alafu tuendelee kwa video ingine, si ndio? Alright.
Yo guys, so I hope you enjoyed that list. I hope you enjoyed that list, guys. If there's any vehicle there that you're interested in, just reach out. You can call, text or WhatsApp me on 0729 532980. You can call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Kama kuna unit umependa hapo na siku post, also you can reach out, you can just call the same number nikuangalie the available units nikutumie, because what happens is that hizi gari natumianga gari mingi sana. In the past 2 days nimetumia over like 4,000 vehicles, so there's no way naweza zipost all of them hapa kwa YouTube. There's no way. So kaa tu kuna gari unataka, reach out nikutumie the available units, alafu unajua ni aje. Another thing nimenotice pale WhatsApp, mkikuja hapo kuniuliza gari, some of you mnasema number plate. Now I want you to know this. Hizi gari mi sizijui off head. Hizi gari lazima ukikuja WhatsApp uniambie unataka gari specific, gari fulani, either venye inaitwa ama unitumie screenshot. Hivyo it will be easier for me nani kuangalia ni gari gani hiyo na all the available features utataka. That being said, manze, thank you so much. Support the channel, tuma kitu. Namba ni ile ile. Kumbuka kuna hiyo kamera tunalipia, cheza kama wewe. Other than that, si tuonane on the next video ama aje. Cheers guys.